Sport, Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kuangaza katika NBC Premier League katika mchezo ambao umechezwa baina ya Azam pamoja na JKT Tanzania, ambapo mchezo umemalizika kwa goli 2-1, ambapo mwenyeji Azam anaondoka na ushindi wa goli 2-1 kwa magoli ambayo yamefungwa na Bajana pamoja na Idi Nado kwa upande wa Azam, lakini kwa upande wa JKT Tanzania goli pekee linafungwa na Naji Maguru, ambapo inakwenda kuweka scoreboard ya goli 2-1 na hatimaye Azam wanakwenda kupata ushindi ambao kwa ushindi huo wanazidi kupaa katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara na kuendelea kushika kuwa kinara wa ligi kuu wa Tanzania bara kwa kufikisha pointi 28 wakiwa wamewaacha Dar es Salaam Young Africa ambao wana pointi 24. Ambapo kwa jumla ya michezo mpaka sasa Azam ana michezo 12 ambayo ameshaicheza na Dar es Salaam Young Africa akiwa ana michezo 9 ambayo ameicheza mpaka sasa, na wakati huo huo pia Simba akiwa amecheza michezo 8, na kwa matokeo hayo basi Simba anashushwa hadi nafasi ya 5, wakati nafasi ya pili ikishikwa na Dar es Salaam Young Africa, nafasi ya tatu ikishikwa na Singida Fountain Gate, nafasi ya 4 ikishikwa na KMC, ambao hao wote kwa idadi ya michezo wanawazidi Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africa ambao walikuwa wapo bize na michezo ya kimataifa. Kwa hapa tunakwenda kuangalia kwa msimamo huu wa ligi, lakini pia kubwa zaidi kuiangaza mechi hii ya Azam pamoja na JKT Tanzania. Je, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia tuangalie ni namna gani ambapo tunaweza kuona mwenendo wa ligi kuu mpaka hivi sasa. Ni kweli Azam wamedhamiria kuweza kukompiti kuchukua ubingwa au inakuwaje kwaje? Kwa hapa tutaungana katika meza ya kimichezo katika uchambuzi wa kina kuhusu mechi hii, ambapo uchambuzi huu utaletwa kwako nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Lakini pia kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaomba kuweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Kumbuka tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti. Wanapaka makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu, na kubwa zaidi wanatoa huduma ya elimu ya urembo kwa wakina dada ambao wapo tayari kujifunza na wakina kaka ambao wapo tayari kujifunza kwa ada nafuu kabisa. Kozi fupi ya muda wa miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika Kimara Stopover, ulizia jengo la Kapinga. Katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii basi unawapata moja kwa moja Jema House of Beauty, nao wanaweza kukuhudumia. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Karibu tuweze kupata uchambuzi wa kina kwa kupitia mechi hii ambayo imemalizika baina ya Azam pamoja na JKT Tanzania. Kwanza ukiangalia mechi ambayo ilivyokuwa imeanza, ilikuwa imeanza kwa umakini wa hali ya juu, lakini umakini zaidi kwa upande wa Azam katika dakika ya kwanza kabisa inampa faida Sospeter Bajana na kuweza kufunga goli zuri ambalo ametumia maarifa pamoja na nguvu ya mguu wake kuujaza mpira mguuni na kupiga moja kwa moja, ambapo goli hilo linakwenda kufungwa kwa kumzidi Ismail Saleh ambao mpira unadunda mbele ya mikono yake na kuingia wavuni. Hatimaye Azam wanaandika goli la kwanza la kuweza kuongoza katika mchezo huo. Lakini kwa kipindi hiko cha kwanza wanakuwa JKT Tanzania wanafanya shambulizi ambalo linaonekana si hatari, ambapo unakuja kuona goalkeeper wa Azam anarudishiwa mpira Ahmada kwa lengo la kuweza kuanzisha mashambulizi mbele, lakini kwa bahati mbaya mpira unakuwa mfupi kuweza kumfikia Ahmada, ambapo inakuja kuonekana kuwa anakwenda kuunasa mchezaji wa JKT Tanzania, lakini Ahmada analala na kuweza kuugusa ule mpira. Unakwenda moja kwa moja na kuingia katika miguu ya Ya Naji Maguri, ambao Naji Maguri huyo anakuwa hachukui kuweza kudelay, anafanya maamuzi ya kupiga mpira ambao ana ukevu wa hali ya juu, ambapo unakwenda kumshinda fullback Edward Manyama na kuweza kuingia ndani na hatimaye kuweza kulevel scoreboard na kuwa goli 1-1. Kwa dakika 45 zinakwenda kumalizika kwa timu hizi mbili kutoshana nguvu kwa goli 1-1, na nafikiri hata hapo mwanzo tuliweza kuzungumza zaidi tukasema kwamba katika wanapokutana Azam pamoja na JKT Tanzania siku zote mchezo umekuwa haui mchezo mwepesi, kwa maana ya kwamba hata ukikumbuka mara ya mwisho kukutana timu hizi mbili walikutana mwaka 2020 ambapo walikutana katika uwanja wa Azam na waliweza kutoka sare ya 1-1, ambapo goli la Azam lilifungwa na Abubakar Salum Sure Boy ambaye kwa sasa anachezea Dar es Salaam Young Africa, na lile la JKT Tanzania lilifungwa na Michael Aidan. Of course Michael Aidan ndo alifunga hili goli. Na toka mwanzo tulikuwa tumeona kabisa na tukasema kabisa kwamba mabeki wa JKT Tanzania watakuwa na kazi ngumu sana ya kuweza kuwazuia Azam wanaoongozwa na Prince Mpumelelo Dube, kuna Idi Nado, kuna Kipre Junior, kuna Jibril Sila, kuna Faisal Salum, ambao hao inaonekana moto wao tayari umeshawaka na kweli tumeona combination zao zimeweza kuwa za hali ya juu. Kitu ambacho naweza nikakiona hapa kwa upande wa Azam, energy ya uwanjani imekuwa ya kutosha sana, kwa maana ya kwamba kikosi chao kwa sasa kimejipambanua na kuweza kuwa kikosi kipana zaidi, kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi ambacho wanakuwa nacho, mbali Ahmada ukimweka Manyama, Amo, Lusajo, Msindo, Bin Zaidi, Bajana, Feitoto, Dube, Kipre, Jibril Sila. Lakini ukiangalia watu ambao wameanza na ukiangalia watu ambao wako nje unakuta kwamba bado wana squad ya kutosha tu. Mfano kuna Sidibe, kuna Bangala yuko nje, kuna Suleiman Sopu anakuwa yuko nje, kuna Idi Nado Anga, nani kwa kuna Lianga yuko nje. Kwa hiyo unakuta kwa idadi hii yote unaona kabisa kwamba hao wana uwezo wa kuweza kufanya mambo makubwa na kuweza kuleta madhara kwa upande wa pili. Kwa hiyo yote inaonyesha kabisa ni jinsi gani kwamba Azam kwa squad waliokuwa nao wana nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri katika hii michuano. Tumeona kabisa mpaka sasa wanaongoza kwa alama 28 dhidi ya alama 24 ambaye kwa mtu ambaye anamfuatia ambaye ni Dar es Salaam Young Africa ambaye ana michezo mitatu mkononi ambaye amezidiwa na Azam. Lakini hii tunaizungumzia kwamba kwa Azam, kwa seriousness walizoonyesha katika michezo hii kwa kuweza kushinda kila mchezo wanaokutana nao kwa sasa baada ya kupoteza mchezo wa Namungo, ina maana kwamba inampa deni mpinzani wake ambaye anamfuatia na wengine wanaofuata nyuma ambao wenye vipolo, kwamba kila kipolo inabidi ahakikishe anashinda ili kuweza kulifill gap ambalo ameachwa na Azam. La sivyo maana yake kwamba Azam anapata faida zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa katika mechi 12 ambazo Azam amecheza ameshapoteza mechi mbili, lakini still unaona kabisa bado yuko vizuri, na hao wengine ambao wanamwekea upinzani unaona kabisa kwamba kama Azam ataendelea na speed hii na moto huu, ina maana kwamba mwisho wa msimu inawezekana kukawa kuna upinzani wa hali ya juu, kwa maana kwamba kwa zile nafasi nne za juu inawezekana kwenye kumpata bingwa ukawa na competition ya hali ya juu kama Azam wataendelea kucheza kwa staili hii. Mara nyingi tumekuwa tukisema kuwa Azam wanakuwa na timu nzuri wanavyocheza, lakini mara nyingi sana uzuri wao unakuja kuonekana pale wanapokuja kucheza na Simba na Yanga. Lakini wanapokuja kukutana na timu kama JKT Tanzania, KMC, wanapokuja kukutana na timu kama Mtibwa, wanapokuja kukutana na timu kama Prison, wanapokuja kukutana na timu kama Coastal Union. Lakini tumeona hizi timu zote ambazo huwa wakikutana nazo huwaga mara nyingi either wagawane point au wapoteze kabisa. Lakini kwa msimu huu tumeona amepata matokeo kwa Prison, amepata matokeo kwa Coastal Union, amepata matokeo kwa JKT Tanzania, amepata matokeo kwa KMC. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mwendelezo wake umekuwa mzuri baada ya kupoteza kwa Namungo na Yanga, lakini hapo katika hizi timu zingine ambazo zimekuwa zikimpa utata mkubwa kwenye kupata matokeo tayari ameweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mwenendo huu ina maana kwamba mpaka sasa Azam unaweza ukamlenki katika zile mbio za ubingwa, kwa maana kwamba anaonyesha kitu, kwa sababu kwenye squad inaweza kuridhisha kwamba ana squad ya kuweza kupambania ubingwa.
Lakini ukiangalia pia katika miundombinu ya timu unaona kabisa timu inastahili kuweza kupambania ubingwa, lakini pia hata katika forums ambao watu wanaozungumzia soka kwenye mitandao ya kijamii na pia katika lenki za kuweza kutazama kimataifa, unaona kabisa Azam inastahili kuweza kufanya hivyo, kwa maana ya kwamba zipo timu nyingi ambazo hata Azam ni mkubwa kwao, lakini wameonekana ni kuwa tishio katika soka la Afrika, ikiwemo kama Medeama ambao wamecheza na Dar es Salaam Young Africa kule ugenini na kuweza kutoka sare ya goli 1-1. Ukiangalia Medeama ni timu ndogo kwa kuzaliwa ukilinganisha na Azam FC, lakini pia inaonekana inafanya vizuri. Kwa hiyo Azam kama mwaka huu wataweza kweli kuweza kusimama na kuweza kupambana, inamaanisha kwamba inawezekana kabisa msimu ujao tukaona kimataifa na kuweza kufanya maajabu ya hali ya juu. Nini ambacho nakiona kwa Azam ambacho kinabadilika zaidi kwa msimu huu kuweza kuangalia kwa jicho la tofauti kuelekea ubingwa ni kutokana na mabadiliko ya baadhi ya wachezaji kuongezeka katika squad, ongezeko la Faisal Salum Feitoto, ongezeko la yani Kibangala Litombo, Mone, ongezeko la Jibril Sila na wengineo. Inawezekana hii kabisa imekuja kuongeza chachu kubwa katika kuelekea ushindani wa kuelekea katika ubingwa, kwa maana kwamba Faisal Salum kila mmoja anakubali kwamba ametoka katika timu ya Dar es Salaam Young Africa ikiwa katika kilele cha mafanikio, imefika fainali kombe la shirikisho, lakini pia imeweza kutoa ubingwa wa Tanzania bara mara mbili mfululizo, imetoa ubingwa wa FA mara mbili mfululizo. Ingawaje huku mwishoni Faisal Salum hakushiriki kwa maana ya kwamba kucheza katika pichi na kuwa pamoja nao katika mazoezi kwenye kujiandaa kuchukua ubingwa na kuweza kufika fainali kombe la shirikisho, lakini mwanzo wa harakati za kuweza kuelekea katika mafanikio hayo Faisal Salum alikuwepo na ameweza kuyachangia magoli mengi kwa kufunga na mengine kwa kuweza kutoa pasi saidizi. Kwa hiyo ana hiyo damu ya kuweza kusema kwamba namna gani tuweze kupambana. Lakini pia ukimwangalia yani Kilitombo Bangala hadi medali amevaa na hadi mechi za nusu finali, robo finali ameweza kucheza akiwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa anapofika pale, hata kama anakuwa sio chaguo la kwanza kwa Dabo, lakini anapokuwa anakaa nyuma, anapokaa katika benchi, anapoenda katika vyombo vya kubadilishia, anapokuwa katika uwanja wa mazoezi, naamini kabisa kuna kitu ambacho anakiongeza kwa wachezaji wenzake na spirit inakuwa ya hali ya juu katika kupambana. Kwa hivi mchanganyiko wa chemistry kama huu unaweza ukachangia kabisa kuifanya Azam kuweza kukompiti kuelekea katika ubingwa wa Tanzania bara. Kwa hayo ambayo ndo ambayo nayaona, na ukiangalia kwa upande wa Malale 50 aliingia vizuri kabisa katika hii game, aliingia kwa kuiheshimu Azam, lakini quality ya Azam na mabadiliko ya Azam inakwenda kuihukumu Jkt Tanzania katika dakika za mwishoni kabisa, Idi Nado anapokwenda kupiga msumari wa mwisho na kuhakikishia alama tatu. Basi hadi kufikia hapo, naomba tuweze kuishia hapo. Muda wote ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV katika meza ya uchambuzi, lakini katika meza ya uhariri utamkuta Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo, wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, Karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.